Issue ilikuwa eneo la katikati kwenda mbele, ndipo ambapo mwalimu kuna namna ambavyo ameteleza. Himid Mao pamoja na Bajama, yes, ni aina moja ya viungo ambao ni wavunja kuni, yaani wenyewe ni wakabaji. Wakishamaliza kukaba inabidi kuwe na mtu ambaye anaweza kuvusha ile mpira na kwenda mbele. Hilo ndo tulikuwa tumekosea. Nilikuwa nategemea eneo kama lile tumpate mtu kama Faisal au mtu kama Mudathir, wa viungo ambao wanaweza kuchukua mpira wakatani wakaenda mbele kwa kurahisisha kazi kwa washambuliaji. Lakini eneo la umaliziaji nimependa sana namna ambavyo Charles jana aliwapa game kubwa sana Morocco. Ukimwangalia umri wake na umbo lake tofauti na vitu ambavyo ameifanya, na hiyo ni maana halisi ya kuwa na kipaji.
Umbo lake.
Na ukishacheza nje kuna vitu fulani ambavyo vinaweza kuongezeka. Kwa hiyo umeona tulivyoenda kufanya sub ya kuingia Mudathir, ni kama timu iliweza kuwa na utulivu kwa sababu
Sema nangu tulikuwa pungufu, yeye alivyoingia muda timu ikawa inapiga pasi katika mazingira ambayo
inaupiga. Yes, ndio hilo lilikuwa ni tatizo kubwa sana. Yaani tulikuwa tunakosa mtu ambaye kwanza anatoa utulivu, kwa sababu Bajama na Mao mipira mingi kwanza hawezi kukaa na mipira mguuni, watavunja kuni. Wakishamaliza kuchukua mipira yao, aidha watoe pasi, lakini pasi zao nyingi zilikuwa ni nyuma au pembeni, si pasi ambayo mtu anaweza akatan akaenda mbele. Kwa hiyo umeona namna ambavyo Mudathir ameingia, japo Mudathir ilikuwa ingie na Fei, lakini ile kadi nyekundu ya Novatus ikaharibu mfumo mzima wa mwalimu, kabidi tu aingie mchezaji mmoja then tuweze kwenda kujilinda zaidi.
muda.
Lakini kwangu mimi timu yetu ya taifa imecheza vizuri sana. Nimependa namna ambavyo wachezaji wadogo chipkizi wameweza kupewa nafasi, kwa sababu ndio ambao taifa linaenda nalo. Mtu kama Samatta inabidi tumtengeneze mtu mwingine kama Samatta Msuva, yes, uzoefu wao ni mkubwa sana, lakini lazima tutafute vipaji ambavyo watachukua vijiti vya hawa wachezaji ambao tayari wameshalifanyia taifa letu vizuri. Haji ni mchezaji mzuri sana, umeona kule, yes, namba 2
Haji Mnoga, yes. Na uzuri bwana Haji Mnoga amekuwa na ana develop, yani unaona anakuwa kadri ya siku, unaona ubora wake unazidi kuonekana.
yes, anakuwa. Kwa hiyo sasa hii ni faida ambayo unajua siku ile tulizungumza, tumepata rais ambaye anasupport michezo. Tuombe namna ambavyo kwenye masuala yao ya kisiasa au hii uraia pacha unaweza kutusaidia. Na kwa hiyo nimeona serikali imeanza kulifanyia kazi. Haji anatoka Ulaya, unajua wanapocheza pale Charles, umeona yani kuna quality fulani inakuwa ni tofauti na wachezaji wengine.
Na nimeona Kwesi Kawawa bwana, uraia pale unasoma Sweden, unasoma na Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo mambo ni mengi.